Toa kichwa ya tumbo yake. Maisha yako, kila kitu kinafanana. Alafu tengeneza huyo mtu wa ndani roho kwa sababu ni saa ya matokeo yako. Haya ni mambo ambayo Yesu ameyazungumzisha niyaseme hapa. Kwa hiyo sio ya kwangu mimi, ni Mungu mwenyewe ameamua upone sasa hivi, sio ya kwangu mimi. Na ninapozungumza tumbo lako linaanza kuondolewa takataka. Sikia mkono tu umeegeza, takataka zinaisha. Saidie mtoto mpeleke kule haraka. Jesus. Fungua moyo. Sogeza kule, peleka kule. Fungua moyo wako kabisa. Tunatoa vikoo, tunatoa vikoo, tunatoa vikoo, tunatoa vikoo, tunatoa vikoo. Tunarudisha matumbo. Ndio, mafuvu ya watu, mafuvu ya watu, mafuvu ya watu. Chakula kinageuka kuwa mafuvu. Jambo linatokea. Fungua moyo. Yes. Ndio, nilianza nini? Twende, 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 toka tumboni, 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 toka, toka, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, jaza tumbo, jaza tumbo, kwenye nguvu za giza. Twende, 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 twende. Agano la chakula, agano la takataka. Sema, e Bwana Yesu, roho zinazoninyanyasa kwenye maisha yangu zinaenda kuachia. Yesu nisaidie. Zama roho, kuna vitu vinakunyanyasa kila unapokaribia kufanikiwa, zinaachilia manyanyaso unapokaribia kufanya hichi, zinatokea kwenye kata. Mungu anaenda kukuonekania sasa. Utakapoingia kwenye maombi, usitegemee sana maiti, anza kuomba mwenyewe rohoni, utaona kuna zile roho hazitatokea tena kwenye maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, Kila roho zilizokuja kwenye maisha yangu, roho za nguvu za giza zinazoninyanyasa kila ninapokaribia kufanikiwa, kupata kazi, kupandishwa cheo, kupata biashara, kuahidiwa ahadi ya fedha, roho za vita zinaninyanyasa, zinanizuia. Kuanzia masaa haya, achia kwa jina la Yesu, achia roho yoyote inayoleta manyanyaso kwenye maisha yangu, achia sasa, achia leo roho za giza zinazonyanyasa, zinazoniletea magonjwa kila ninapopata hela, zinazoniletea matatizo kila ninapofikiria kujenga, zinazoniletea matatizo kila ninapopata mahusiano, kila ninapokuwa na furaha, zinaniletea shida, nakosa furaha za watoto, za familia. Wewe roho ya manyanyaso, achia, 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 anza kuitoa sasa kwa jina, itoe, achia ndoa yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu anatembea hapa. Hiyo roho ya mikoba, vunja vunja mikoba ya kwenu. Watu wanatembea sasa, washa moto, itoe kwenye mikoba ya kwenu, itoe sasa hivi. Wakati unalitoa kwenye mikoba, roho ya unyanyasaji inaachia. Asante Yesu, itoe. Hawa wanatoka, hawa wanatoka, hawa wanatoka. Tapika, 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 shusha mtu, tapika, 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 ondoka. Bwana achia hatua za miguu yako, Bwana achia hatua za miguu yako. Yesu, achilia, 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 achilia kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyekutesa, pale kazini, aliyekunyanyasa, anaachia, anaachia, anaachia jina lako kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia watoto wake, achia kazi yake, achia maendeleo yake. Wewe roho ya kunyanyasa, ondoka. Mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, mwachie huyo binti, mwachie huyo kijana, achia ofisi yake, achia nyumba yake, achia kazi yake, kwa jina la Yesu, achia, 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 ondoka, ondoka. Hiyo roho ya kufuatilia, roho ya giza za nguvu za giza zinazokuja nyumbani kwangu kila tunapokaribia kufanikiwa, kuanzia leo hizo roho hazitauma nyumba yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila magonjwa yanayotokea wakati natengeneza mipango ya hela, hayo mavita hayatatokea tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila tatizo linalonitokea ninapokamata hela, tatizo linatokea kuanzia leo. Ewe tatizo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa mamlaka ya Yesu, toweka, hautatokea tena kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Fungua moyo. Kila shida ambayo haitaonekana tena kwenye maisha yangu, zile roho zote zilizokuwa zinanyanyasa kwenye maisha yangu hazitatokea tena kwa jina la Yesu, amen. Sema niko huru leo. Mungu akubariki. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu.
Mungu vizuri, una uwezo wa kuondoa hizi. Kwa hiyo fungua moyo wako vizuri, fungua moyo wako vizuri, na uhakikishe ninaposhuka msema roho, kila kitu kiwe kimekuwa safi katika maisha yako. Na wale wameteseka miaka mingi, naomba Mungu mwenyewe kusimama ukaonekana, ukajishushe moyo wako chini, usimamishe vizuri, tega sikio, mpe Mungu nafasi ukaonekane kwenye maisha yako. Mikono ambayo imewatesa, mikono ambayo imewanyanyasa, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa jina la Yesu. Roho Bwana ameshuka na moto kwenye tumbo uliokula chakula, kwenye hilo tumbo ambalo limekuwa ukiota umekuwa na mimba. Sasa hizo mimba za kuzimu ulizojazwa kwa jina la Yesu, ninavyozungumza nguvu ya Mungu imeshuka na unaachiliwa sasa hivi kwa jina la Yesu. Nakwambia huyu amepona, nakwambia amepona. Na sasa watumishi wako wanaosaidia katika sehemu, nikigeukia fungua moyo wako vizuri, nakwambia huyu amepona. Jesus. Utafanikiwa. Nasikia tu umeme unashuka. Samehe. Mikono yote ya macho. Moto unaingia na unaweka huru hizo nyoka zote ambazo cheza wamebakisha chakula. Sasa
Haya ni mambo makubwa sana, mambo mazito, umeelewa vizuri. Na hii ikawa ni baraka kubwa sana. Kwa vingi Mungu aliwakilisha kubwa sana.
Shika hiyo. Hamisha mbele mkono wako. Bwana Yesu ni Mungu wa ajabu. Alikuwa unakusikia nguvu za giza. Na sasa mikono yako inaenda kutakasika katika ulimwengu wa kiroho. Zile nguvu za giza na familia za kwao zifanyike. Kila nguvu na hapo saidia. Ndio, saidia. Saidia na huyu. Ndio, moto. Moto. Inaungua kwa mikono. Inaungua hiyo mikono na huo ujauzito alikuwa anataka kukupa. Sasa hivi na ule uzito wa mikono. Ndio. Shika. Nasikia tu unatembea mikoba hiyo naondoka. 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 Hautatabishiwa tena. Nguvu zinakuishia. Ndio. Nakwambia utakuta yote na mtoto kichwa. Achanishwa na mikoba. Achanishwa na mikoba. Achanishwa. Koba inachanishwa. Koba inachanishwa. Koba inachanishwa. Hautafikisha
Wazee wa kijiji wameshirikiana wewe, nakwambia natoka jiko, hatapika tena mafuta. Ndio memfanya wewe unapopikia chakula chenu kwa jina la Yesu, nakwambia haya mafuta hatakaa tena na hatafanya kazi zenu. Toa jina lake na miguu yake inatoka kwa jina la Yesu, anatoka jikoni. Kuna wachawi inamtapika, inamtapika, inamtapika. Nakwambia unamwachia leo, unamwachia leo. Nyoka mkubwa, toka mafufu, mwachie, mwachie, mwachie wazee wa ukoo, achia, achia chama cha wachawi, achia, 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 achia. Jina la Yesu.
Sasa mafuta